Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kifo cha mchezaji nguli wa basketball Kobe Bryant chazusha simanzi. Mwanaye na watu wengine 9 wafa pamoja naye katika ajali ya ndege. Mali yapata pigo baada ya washambuliaji kuvamia kambi ya jeshi na kuua watu 20 Jumapili.
Hii ni DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe. Leo Marekani inaendelea kuomboleza kifo cha Kobe Bryant na mwanaye pamoja na watu wengine 9 katika ajali ya ndege. Ni miongoni tu mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Tunaanza DUNIANI Leo kwa taarifa hii ya kusikitisha ambapo aliyekuwa mchezaji mkongwe wa mpira wa kikapu Kobe Bryant alifariki dunia jana Jumapili na mtoto wake wa kike Gianna pamoja na watu wengine 9 baada ya ajali ya helikopta huko Calabasas, California. Hakukuwa na mtu yoyote aliyenusurika katika ajali hiyo iliyotokea wakati wa hali hewa mbaya. Bryant aliyekuwa na umri wa miaka 41 na mshindi mara 5 wa ligi ya NBA alichezea timu ya Los Angeles Lakers kwa muda wake wote kama mchezaji na anatajwa kama mmoja wa wachezaji bora katika historia ya mchezo wa mpira wa vikapu. Rambi rambi na maneno ya kumkumbuka yamekuwa yakitolewa na watu maarufu, wanasiasa na wanamichezo wengine wengi wakionyesha kushtushwa na kifo chake cha ghafla. Na katika michezo yote ya jana ya mpira wa kikapu hapa Marekani ilisimamishwa kwa muda kwa heshima ya kumkumbuka mchezaji huyo. Wachunguzi wanaendelea kuchunguza chanzo cha ajali hiyo, lakini hali ya hewa ilikuwa mbaya na polisi mjini humo wanasimamisha usafiri wa helikopta zao. Takriban wanajeshi 20 wamekufa katika shambulizi kwenye kambi ya jeshi katikati mwa Mali Jumapili, serikali imesema. Washambuliaji bado hawajatambuliwa. Katika taarifa, serikali imesema magaidi waliingia katika kambi hiyo karibu na kijiji cha Sokolo na kuwaua wanajeshi pamoja na kufanya uharibifu wa vitu. Makundi ya Kiislamu yenye uhusiano na Al-Qaeda na Islamic State yamekuwa yakifanya operesheni zao katikati na kaskazini mwa nchi hiyo na wametumia eneo hilo kwa ajili ya kuvamia wanajeshi na raia katika nchi jirani ya Burkina Faso, Niger na hata zaidi ya hapo. Eneo kubwa la Sahel kusini mwa chini ya jangwa la Sahara halidhibitiwi tena na wanajeshi na polisi kutoka serikalini na washirika wake wa kimataifa ikiwemo Marekani, ambao wamejitahidi kudhibiti kuenea kwa makundi ya jihad kote Afrika Magharibi. Wanajeshi 24 wa Mali wameuawa huku wengine 29 wamejeruhiwa wakati wanamgambo walipovamia askari waliokuwa wanafanya doria kaskazini mwa Mali mwezi Novemba. Watu 20 wamejeruhiwa mapema mwezi huu upande wa kaskazini, ikiwemo walinda amani 18 wa Umoja wa Mataifa kutoka Chad kwa shambulizi la roketi kwenye kituo cha jeshi kinachotumiwa na Umoja wa Mataifa, Ufaransa na vikosi vya Mali. Wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD walionekana katika mji wa Bujumbura, Burundi, wakimuunga mkono mgombea Evariste Ndayishimiye. Chama tawala cha Burundi cha CNDD-FDD kimesema jana Jumapili kwamba kiongozi wake Jenerali Evariste Ndayishimiye atakuwa mgombea wake wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao mwezi Mei. Ndayishimiye ni mtu wa karibu wa rais aliyoko madarakani Pierre Nkurunziza, ambaye hatowania tena kiti hicho baada ya kuchaguliwa kwake kwa muhula wa tatu ulioleta utata na kutumbukiza taifa hilo kwenye ghasia mwaka 2015. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, tangazo hilo limefanywa kupitia ukurasa wa Twitter wa chama hicho. Utawala wa Nkurunziza umekumbwa na madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu pamoja na misako dhidi ya wakosoaji wa kisiasa. Marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa hapo awali yangemruhusu Nkurunziza kubaki madarakani hadi mwaka 2034, lakini mwaka 2018 ilitangaza kutoshiriki tena kwenye uchaguzi huo. Ghasia za mwaka 2015 zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1200 huku 400,000 wakitoroshwa makwao na kupelekea taifa hilo kufunguliwa uchunguzi wa mahakama ya kitaifa ya jinai kwa madai ya mauaji, ubakaji, mateso pamoja na utekaji nyara. Tutupie jicho hapa Marekani tena, ambapo ushahidi unaotolewa kwa ajili ya kusikiliza hoja za kutaka kumwondoa madarakani rais wa Marekani Donald Trump unaongezeka sasa baada ya kupatikana rasimu ya maelezo kutoka kwenye kitabu cha mshauri wa zamani wa usalama wa kitaifa John Bolton ikionyesha kusitisha hoja kuu ya utetezi.
Bolton anaandika katika kitabu kinachokuja kwamba Trump alimwambia kuwa anataka kuzuia misaada ya usalama Ukraine hadi pale itakapomsaidia katika masuala ya uchunguzi wa kisiasa, hasa kwa mpinzani wake Joe Biden.
I am delighted to be here today. I'm also sure the leadership of North Korea is delighted that I'm here today in a private capacity.
Wanasheria wa Trump wamerudia kusema na kusisitiza kwamba rais hajawahi kuahirisha msaada wowote wa kiusalama na kijeshi kwa ajili ya kutaka kumsaidia kufanyika uchunguzi dhidi ya Biden na mwanaye wa kiume.
At least that's what I've read. Perhaps they'll be a little less delighted now that I can speak in unvarnished terms.
Rais hata hivyo amekanusha shutuma hizo katika taarifa zake mbalimbali kupitia mtandao wake wa Twitter Jumatatu, akisema kuwa hajawahi kumwambia John Bolton kwamba msaada wa Ukraine ulihusiana na uchunguzi wa Democrat ikiwemo Biden. Trump ameongeza kusema kuwa Bolton hajawahi kulalamika kuhusu hili wakati anaondoka madarakani. Anasema yote hayo ni kwa ajili ya Bolton anataka kuuza kitabu chake.
I'm also sure the leadership of North Korea is delighted that I'm here today in a private capacity.
Utetezi upande wa Trump unaendelea leo mchana.
Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kususia mpango wa amani wa Mashariki ya Kati wa Rais Donald Trump unaotazamiwa kutangazwa rasmi hapo kesho. Shtayyeh amesema mpango huo umetayarishwa bila kuwashauri wa Palestina na una lengo la kumlinda Trump kutokana na kesi ya kutaka kumwondoa madarakani na kumlinda Netanyahu kwenda jela. Wito huo umetolewa wakati Rais Trump anakutana White House hii leo katika vikao viwili tofauti na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na mpinzani wake Benny Gantz. Waisraeli wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi wa tatu wa bunge mnamo kipindi cha mwaka mmoja hapo mwezi Machi, ambapo chama cha mrengo wa kulia cha Netanyahu cha Likud na kile cha mrengo wa kati cha Gantz cha Blue na White kwa mara nyingine tena wako sare kulingana na maoni ya wapiga kura wa Israel. Wabunge wa Lebanon wanakutana kwa kikao cha kujadili bajeti ya mwaka huu wa 2020 wakati waandamanaji wanaoipinga serikali wakiwatupia mawe polisi nje ya jengo la bunge. Serikali mpya ya Waziri Mkuu Hassan Diab imeeleza kwamba haitopinga mapendekezo ya bajeti hiyo iliyowasilishwa na serikali iliyopita. Maandamano pia yamekuwa yakifanyika leo katika sehemu mbalimbali za mji mkuu wa Beirut, ambako polisi walionekana pia wakisukumana na waandamanaji. Lebanon inakabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi kuwahi kutokea tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1975 hadi 1990. Wabunge wanatarajiwa kupiga kura bajeti iliyotayarishwa kwanza na serikali ya Saad al-Hariri aliyekuwa waziri mkuu na kujiuzulu mwezi Oktoba na kuzusha maandamano na malalamiko tangu wakati huo. Viongozi wa dunia wamehudhuria sherehe za 75 tangu kukombolewa kwa kambi kubwa ya wafungwa na ambapo watu wengi waliuliwa wakati wa enzi ya Nazi huko Auschwitz, Poland. Rais Andrzej Duda wa Poland na mwenzake wa Israel Reuven Rivlin waliongoza sherehe hizo kwa kuweka shada la maua kwa kumbuka waathiriwa wa mauaji ya Wayahudi inayofahamika kama Holocaust. Karibu watu milioni 1,100,000, wengi wao wakiwa Wayahudi, waliuliwa katika kambi hiyo kwa gesi ya sumu au kwa njaa au magonjwa. Na tamasha mashuhuri ya tunzo za Grammy hapa Marekani yalifanyika katika ukumbi wa Staples mjini Los Angeles, ukigubikwa na kifo cha bingwa mpira wa vikapu Kobe Bryant aliyefariki jana asubuhi. Uwanja huo mkubwa wa mpira ni makao makuu ya klabu ya Lakers aliocheza Bryant kwa miaka 20 katika NBA, na ndiko Alicia Keys aliongoza tamasha kutoa heshima kwa Bryant. Mbali na pongezi mbalimbali kumsifu Bryant, mshindi mkubwa wa tunzo za muziki mwaka huu wa 62 wa Grammy alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 18 Billie Eilish na kakake Finneas walionyakua tunzo 4, wakinyakua album ya mwaka kutokana na wimbo wao When We Fall Asleep Where Do We Go, wakinyakua pia rekodi ya mwaka, wimbo wa mwaka na msanii mpya.
Shukran sana, ulikuwa unatizama taarifa mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine DRC, ambapo serikali ya nchi hiyo imeanza mradi wa kupunguza gesi katika ziwa Kivu kwa sababu gesi hiyo imekuwa ikiongezeka kila siku na kufikia wakati mbaya ambao inaweza kulipuka na kusababisha vifo vya watu Goma DRC na Gisenyi upande wa Rwanda. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Serikali imesema kwamba Hatua hiyo imechukuliwa kupunguza gesi katika ziwa Kivu hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo karibu na mpaka wa Rwanda, kwani imekuwa ikipanda juu kutoka ndani ya ziwa na kuwa tishio kwa wananchi katika miji mbalimbali ikiwemo Goma upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile Gisenyi upande wa Rwanda, na katika eneo la Sake mkoa wa Masisi upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo magharibi mwa mji wa Goma, akisema waziri wa petroli na gesi katika serikali yake Felix Tshisekedi.
Kwa sababu tunajua kama hiyo COD kama atuangalie vizuri inaweza kumaliza watu. Sisi kama vile gouvernement na yeye mwenyewe anaweza kufanya ile kazi, ile kazi ianze kwa haraka sana na itafanyika, na mimi nawaza population yetu itaweza kuwa itaepushwa na ile
Serikali ya Kivu Kaskazini kupitia gavana wake ikisema hali ya gesi katika ziwa Kivu inaleta wasiwasi kubwa kila siku, kwani hakuna namna ya kuzuia gesi hiyo isipokuwa kuiondoa kama ilivyofanya katika nchi ya Cameroon katika ziwa Nyasa.
Hakuna gisi ya kuweza kufanya mipangilio ingine kama sio ile. Hakuna kuweka foundation hapa, hakuna kuweka jeshi, hakuna kuweka polisi, iko gesi. Kama inaripuka itaua watu, na hakuna na polisi na jeshi ataenda.
na polisi na nani watu.
Hakuna mipangilio ingine kama haiko kuitoa.
Huku wananchi waishio karibu na eneo ambako gesi yapatikana kwa wingi wakiwa hatarini kila dakika na hata wengi kupoteza maisha vile vile na mifugo yao katika baadhi ya sehemu pembeni ya ziwa Kivu upande wa Goma.
Hiyo ina représente sawa vile menace grave ku raia yetu wapate kuishi vizuri, parce mnajua kama gaz, tuko na gaz mingi sana, ile gaz carbonique, na kama haitoshi ni danger ku population yetu.
Mashirika ya kiraia kwa upande wao wakiomba mradi huo ufanyike kwa haraka, kwani wataalamu wa gesi wasema gesi hiyo ipo sasa meta 12 ikipanda juu na ikiwa nyingi zaidi.
Hofu yetu ni kuepuka hii gesi isije ikaripuke siku moja na kusababisha maafa makali ya watu na nyama kufariki. Na hata kwa leo kuna nafasi moja moja hapa Goma ambako mbuzi ikipita inaweza ikafariki.
Kongo ikiwa na mali mengi ambayo wananchi wa Kongo wenyewe hawafaidike na wameshindwa kuyatumia kutokana na hali ya kisiasa. Wananchi waomba nchi hiyo kufanya haraka kwa sababu wamekuwa wakitoa gesi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Kenya pamoja na Tanzania na kuletwa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, upande wa Kongo gesi hiyo ikiwa tishio kwa maisha ya wananchi. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran Malivika kwa taarifa hiyo kutoka Goma. Na habari nyingine inayogonga vichwa vya habari ni kuhusu idadi ya vifo kutokana na maambukizo ya virusi vya korona inazidi kuongezeka na kufikia 81 leo, wakati serikali ikiongeza muda wa sherehe za mwaka mpya Luna, na biashara kubwa nchini humo zimefungwa au kuambia waajiri wao kufanyia kazi zao nyumbani katika juhudi za kupunguza maambukizo. Idadi ya watu waliouawa China kutokana na virusi vipya imefikia 81, wengine 3,000 wamethibitishwa kuugua. Waziri Mkuu Li Keqiang alitembelea mji wa Wuhan, kituo cha mlipuko wa virusi hivyo. Serikali inaongeza juhudi kupambana na virusi hivyo huku kukiwa na shutuma kutoka kwa wananchi ya kutokuwepo na uwajibikaji wa kutosha kukabiliana na virusi. Idadi ya watu walioathiriwa China imepanda kwa asilimia 30 kutoka ile ambayo ilitangazwa hapo awali, huku nusu yao wakitokea jimbo la Hubei ambako ndio mji mkuu wake wa Wuhan. Lakini baadhi ya wataalamu wanasema idadi ya walioathiriwa inaweza kuwa kubwa zaidi endapo hesabu zitaendelea kufanyika. Hali hiyo imesababisha sherehe za Luna kuahirishwa hadi Februari 2, ambapo watu wengi husafiri kuingia na kutoka China kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizo. Wawekezaji wana wasiwasi kuhusu matokeo ya safari, utalii na harakati za kiuchumi huko China kwa sasa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea kukuletea habari moto moto, lakini usisahau kwamba ni Jumatatu, na kama ujuavyo basi kila Jumatatu tunakuwa na taarifa za michezo kabla hatujakamilisha matangazo yetu, na leo studioni atakuwa Idi Ligongo.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tuelekee huko Kenya ambapo mjadala kuhusu ripoti ya jopo la kubuni uwiano nchini Kenya maarufu kama BBI unaendelea kuibua hisia mseto nchini Kenya. Mwishoni mwa wiki wanasiasa nchini humo waliandaa mkutano Mombasa kuhamasisha umma kuhusu ripoti hiyo. Mwandishi wetu Amina Chombo alihudhuria mkutano huo na hapa anatueleza taarifa ya yale yaliyojiri katika mkusanyiko huo. Tutazame taarifa yake.
Mwishoni mwa wiki, Mombasa iliandaa mkutano wa tatu wa kuhamasisha umma kuhusu ripoti ya maridhiano ya kitaifa BBI. Zaidi ya magavana 20 na wabunge zaidi ya 100 walihudhuria mkutano huo. Na kwa mara ya kwanza, viongozi wa kisiasa walioonekana kupinga mikutano hiyo walihudhuria. Mbali na kujadili yaliyomo kwenye ripoti ya BBI, viongozi wa pwani ya Kenya waliwasilisha mapendekezo 16 yazingatiwe kwenye ripoti ya mwisho. Waliangazia swala la ardhi, kilimo, kuimarisha serikali za ugatuzi, shughuli za bandari kufanyika bandarini, kubuniwa nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake wawili na kubuniwa kwa serikali za maeneo.
Na nimeona hapa Mombasa, Pwani, mumeamua mnataka kuwa na regional government. Hata sisi kule tunaunga mkono mambo ya regional government. Hiyo itasaidia watu wengi kuwa kwenye serikali kabisa.
Lakini pendekezo la kubuniwa serikali 14 za kimaeneo limezua mgawanyiko miongoni mwa raia na hata viongozi nchini. Wengi wanahisi magavana wanaostaafu wanajitafutia ajira baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mashirika yasiyo ya serikali na raia nchini Kenya wanapinga pendekezo la kupanua nafasi za uongozi ikiwemo nafasi za waziri mkuu na serikali za kimaeneo.
Sisi tunapinga vikali kupanuliwa kwa serikali ikiwa ni ile ya juu ama hizi serikali za gatuzi. Hatutaki kusikia masala ya waziri mkuu, hatutaki kusikia masala ya naibu ya waziri wakuu. Wakati huo huo pia tunapinga vikali serikali za mikoa.
Mwanzo kabisa sasa saizi tuko na county government peke yake. Already sisi tumechoka na kulipa mishahara. Ukiangalia wage bill ina consume karibu 3/4 ya ile mapato yetu kama nchi. Wage bill. Sasa tutafanya maendeleo vipi kama saizi tuko na county? Sasa tuongeze regional government.
Mbali na pendekezo la nafasi za uongozi, serikali imehimizwa kutatua swala la umiliki wa ardhi, usimamizi, ubadilishanaji na kupatikana kwa ardhi. Kiongozi wa wengi katika bunge la Senate, Kipchumba Murkomen, anapendekeza kutekelezwa kwa mapendekezo ya tume nyingi zilizobuniwa nchini. Kuleta usawa wa jinsia katika uongozi, viongozi wa kike wanapendekeza kutolewa nafasi kwa wanawake katika kila ngazi ya uongozi.
Tuongeze kiti ya kina mama, si ndio? Pia kina mama wakuwe kule juu, ndio tukue na uongozi sawa wa gender equality.
Wakati hayo yanaendelea huko Kenya, tuangalie taarifa nyingine Nigeria, ambapo serikali kuu ya nchi hiyo mwaka jana ilijaribu kuweka marufuku ya uchimbaji madini katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, ikiwa ni juhudi za kusitisha harakati za makundi yenye silaha ambayo yanaendesha harakati zao karibu na maeneo ya migodi. Dhahabu ni moja ya rasilimali pekee kwa wazao wa Zamfara, ambako migodi mingi inaendelea kufanya kazi bila kuwa na viwango vyovyote vya usalama au kufuata kanuni za usafi. Taarifa hii inayoelezwa hapa na Mkamiti Kibayasi inafafanua zaidi.
Kuanzia alfajiri kabla jua halijachomoza, Biltamu Sani tayari yupo kazini, anachimba njia kwenye ardhi yenye vumbi kwa ajili ya kutafuta dhahabu. Jimbo la Zamfara lenye utajiri wa madini huko kaskazini magharibi mwa Nigeria ni mahala ambako vizazi kwa vizazi vimekuwa vikifanya kazi hii ya uchimbaji madini. Sio kazi rahisi, ni kazi ambayo hii leo imekabiliwa na hatari kwa upande mmoja kutokana na makundi yenye silaha ambayo yanasafiri kwenye jimbo zima, na pili kutokana na sumu ya risasi inayovuja kupitia udongo wake. Sani analiambia shirika la habari la AFP kwamba amekuwa akifanya kazi hii tangu alipokuwa na umri wa miaka 12 na hivi sasa ana umri wa miaka 26. Anasema hii ni kazi yenye changamoto nyingi, lakini haya ndiyo maisha anayoishi.
Fara wannan sana'an ne cikin lokacin da babu ayyukan yi, dole ta nan muke samu muna ɗan samun abin da muka ci, kuma muna kare.
Naihitaji kazi hii kwa ajili ya kuishi kwa sababu sikuweza kupata kazi nyingine yoyote kwenye mji huu. Mkuu wangu wa kazi alinipigia simu na aliniita nije kuungana nao katika biashara hii. Niliitikia wito huo na kuungana nao.
Migodi inapatikana kwenye maeneo ambayo makundi yenye silaha nzito nzito yanadhibiti, kulingana na maafisa wa jimbo. Makundi hasa ya wafugaji wa kabila la Fulani yalianza wizi wa mifugo, uhalifu kwa viwango vidogo vidogo miongo kadhaa iliyopita. Wakati wakulima wakihangaika kuhusu kupanua mashamba yao, jamii nyingine ilibeba silaha katika mapigano yaliyomwaga damu yaliyosababisha mwongezeko mkubwa wa silaha kwa haraka zaidi. Basi kutokana na hali ya ukosefu wa usalama, serikali kuu ya Nigeria mwezi Aprili mwaka uliopita ilitangaza marufuku ya uchimbaji madini katika jimbo hilo katika juhudi za kuzuia mashambulizi kutokana na makundi yenye silaha. Lakini hali kwenye migodi ya madini bado ni tete. Ayubu Mohamed, waziri wa chama kikuu cha madini katika jimbo, aliliambia shirika la habari la AFP, unaweza kuingia kwenye baadhi ya maeneo na watu wanakufyatulia risasi.
They own the site, but they are still not working within the site, isn't it?
Kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye eneo hilo, lakini bado hawafanyi kazi ndani ya eneo hilo.
So those people, because they are inhabitant of those places, even though the company is not working, but they know that there is a little content of black oil, so they can find a means to go and work.
Hivyo basi watu hao, kwa sababu ni wazawa wa sehemu hizo, huwezi kujua kama ni wahalifu au ni wachimbaji madini haramu.
Mbali na usalama kuzusha hatari kwa wakazi wa jimbo hilo, kuna tatizo la afya linalosababishwa na vumbi kutokana na migodi. Wachimbaji na wakazi wanajikuta wakivuta hewa chafu yenye sumu ya risasi. Na Daktari Simba Tirima, mtaalamu wa mazingira kutoka MSF, anasema namna ya kukabiliana na tatizo hili ni kwa watu wote kuhakikisha kwamba wanajikinga na kuheshimu kanuni za usafi.
The way to address this once and for all is to ensure, again, that exposure is completely
Kuhusu suala la uchimbaji na kusafisha madini, wachimbaji wote wanatakiwa kufuata kanuni bora za usafi na usafi wa viwanda na kutekeleza hilo kwa ufanisi.
more residential activity when it comes to processing and
Katika muongo uliopita, zaidi ya watoto 500 wamekufa kutokana na sumu ya risasi na wengi zaidi wanataabika na magonjwa ya muda mrefu. Mwaka 2010 mlipuko ulitokana na risasi huko Zamfara ulipelekea wanasayansi kutoka kituo cha afya cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC kutembelea vijiji 122. Takriban watoto 400 ambao walichukuliwa sampuli za damu, kiwango cha wastani cha risasi kwenye damu ilikuwa ni microgram 8.5 kwa lita, na utafiti wa awali uligundua kwamba risasi inaweza kuathiri afya ikiwa hata chini ya microgram 5 kwa lita. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, karibu katika michezo ya duniani leo. Ulimwengu bado unamlilia Kobe Bryant na mamilioni ya mashabiki na wasio mashabiki wa mpira wa kikapu bado wanadhani hii ni hadithi. Ukweli ni kwamba ndiyo, Kobe Bryant hatunaye tena duniani, na ikiwa ni miaka takriban 4 toka alipostaafu kucheza mchezo ambao ameupenda maisha yake yote. Ubora wake ulidhihirika toka akiwa shuleni na ndiyo sababu ya kuwa mmoja wa wachezaji wachache kabisa walioingia NBA bila kupitia chuo kikuu. Akiitumikia timu ya Los Angeles Lakers kwa miaka 20 na bila kucheza timu yoyote nyingine katika ligi ya NBA. Ameandikisha ubingwa mara 5, mchezaji bora wa ligi, amechaguliwa mara 18 katika mchezo wa wachezaji nyota wa kila mwaka, mara 15 ameteuliwa katika timu ya kwanza ya NBA, na ni mchezaji pekee ambaye ana nambari 2 zilizostaafishwa na timu hiyo ya Lakers ya nambari 8 na 24, na takwimu ni nyingi kwelikweli za kumuulizia Kobe Bryant. Kobe amefariki akiwa na umri wa miaka 41 pamoja na binti yake aliyekuwa anacheza kikapu pia Gianna mwenye umri wa miaka 13 pamoja na watu wengine 7 katika ajali ya helikopta. Kikubwa anachokumbukwa nacho katika tabia yake ni ushindani na kutopenda kushindwa kabisa, na akaamua kujiita Black Mamba, jina la nyoka hatari mwenye sumu kali ambaye kwetu tunamuita Kobogo. Ni mengi ambayo unaweza kumwelezea Kobe Bryant, lakini kwa ufupi ni miongoni mwa wachezaji wachache bora kabisa wa kipindi chote katika mchezo wa kikapu na michezo kwa ujumla. Pamoja na kikapu, alikuwa mshabiki mkubwa sana wa soka na huko ana marafiki wengi kwelikweli. Mamba, pumzika kwa amani na shukran kwa ulichotuonyesha. Ni kwamba mwaka huu atapatikana bingwa wa mara ya kwanza kabisa wa mashindano hayo kwa wanawake. Hii ni kwa sababu wachezaji wote 8 waliosalia hawajawahi kuchukua ubingwa wa mashindano hayo. Katika mchezo mwingine kuelekea robo fainali, Angelique Kerber amefungwa na mchezaji aliyewekwa nambari 30 Anastasia Pavlyuchenkova kwa seti 6-7 na kupoteza 5-7 na kushinda seti nyingine 7-6. Pavlyuchenkova atapambana na Gabriel Muguruza katika hatua ya robo fainali siku ya Jumanne. Katika robo fainali zitakazoanza kupigwa kesho, upande wa wanawake, Sofia Kenin anapambana na Ons Jabeur, Ashleigh Barty atakutana uso kwa uso na Petra Kvitova, na kesho Aneta Kontaveit atakipiga na Simona Halep katika hiyo robo fainali. Kwa upande wa wanaume, mchezaji mkongwe Rafael Nadal ameendeleza libeneke lake la ushindi na kusonga mbele katika robo fainali kwa kumfunga Nick Kyrgios ambaye alikuwa anapewa nafasi ya kushinda kwa kuwa yupo nyumbani nchini Australia. Katika mchezo uliokuwa wa vuta ni kuvute, Nadal alifanikiwa kushinda mchezo kwa ushindi wa seti mbili alizoziandikisha 7-6 kwa 8-6 na 7-6 kwa 7-4. Sasa atakutana na Dominic Thiem katika robo fainali ya Australian Open. Katika mchezo mwingine wa leo kuelekea katika robo fainali, Alexandra Zverev alimaliza tambo za ushindi wa michezo 15 ya Andrei Rublev kwa kumfunga kwa seti 6-4, 6-6 na 6-4. Rublev hajapoteza mchezo wowote toka mwezi Oktoba mwaka jana hadi leo hii. Robo fainali kwa upande wa wanaume zitaanza kesho kwa tennis, Sandra kukipiga na Roger Federer na Milos Raonic atacheza na Novak Djokovic. Katika soka huko nchini Uhispania, klabu ya Real Madrid imejiweka kileleni mwa ligi ya La Liga kwa pointi 3 kamili baada ya ushindi wake dhidi ya Real Valladolid. Lakini kocha Zinedine Zidane amesema kwamba anataka kuona wachezaji wake wakiendeleza ushindi huo, kwani Barcelona wako nyuma yao kwa jumla ya pointi 3. Tunakamilisha michezo, kwako Mary Mgawe.
Kujua mengi zaidi, kutana nami katika Facebook na Instagram @MaryMgawe. Tuonane kesho.